Na ndio maana nikakuomba msamaha kabla ya kukwambia haya. Najua maumivu utakayoyapitia.
Hivi unajua mimi najisikiaje? Au unajua maneno yako ambayo unaongea mimi yanafanya nijihisi vipi? Kwa nini unapenda nionekane sina akili mbele za watu?
Laiti, samahani kwa haya ambayo naweza kuyazungumza muda huu, ila kiukweli mi siwezi kuficha tena, mi nakupenda wewe.
Hivi wewe kwa unavyojiangalia kuanzia juu mpaka chini, una hadhi ya kuwa na mimi? Yaani kwa mfano tu hata kidogo, kwa unavyojiangalia wewe unaweza kuwa na mimi? Cha kwanza mchafu, cha pili sio hadhi yangu, cha tatu unanuka. Hivi mwanaume gani ambaye unashindwa kujielewa? Wanaume wenzio saizi wako huko masmart ambao hawana shida tena na wanawake, wanawake wanajipeleka wenyewe. Wewe na huo uchafu, ni mwanamke gani ambaye anaweza kukukubalia? Hebu nitolee kiwingu mimi saizi hapa. Eh.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba utambue jambo moja tu, mapenzi ni hisia, mapenzi si muonekano, mapenzi si pesa na wala matakataka mengine. Sasa kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Okay, tuachane na hayo. Naona ndio ulikuwa unaenda kwa bwanako.
Kumbe unajua kama pale kwa bwanangu. Aya, ni kitu gani ambacho kimefanya wewe unisimamishe mimi hapa? Au nia na lengo lako unataka niachike?
Sicheki kama nimekudharau, lakini naomba umwambie kwamba mimi nakupenda zaidi ya hata yeye anavyojua maana ya mapenzi. Sawa, unaweza kwenda sasa.
Naomba nisikilize. Kwa taarifa yako, sijali wala siwazi. Tena ukome ukiniona. Lama, huyu ni nani?
Laiti, samahani kwa haya nitakayokwenda kuzungumza. Najua yanaweza yakakuumiza kwa namna moja au nyingine. Imenichukua muda sana kuusikiliza moyo wangu na kuuacha ufanye maamuzi, na sasa naona umefika wakati sahihi wa mimi kufanya hivyo. Huyu anaitwa Zanifa, ni mwanamke ambaye ametokea kuziteka sana hisia za moyo wangu. Ni mwanamke ambaye ananipenda kwa dhati, ananiheshimu, ananijali, ananisikiliza pia na kunivumilia, na ndio mwanamke ambaye amekuwa na sifa ambazo mimi nimekuwa nikizitafuta kwako kwa muda mrefu sana. Labda nikwambie tu Laiti, wewe hukuwa na sifa hizo, na ndio maana nimeamua kufuata moyo wangu unavyoniambia. Kiufupi, huyu ndo mwanamke wa maisha yangu.
Lama, unaongea nini? Yaani ni kitu gani ambacho unazungumza? Vipi kuhusu moyo wangu? Vipi kuhusu muda wangu? Vipi kuhusu vitu vyote ambavyo nimevipoteza juu yako? Hivi unajua mimi najisikiaje? Unajua mimi
Na ndio maana nikakuomba msamaha kabla ya kukwambia haya. Najua maumivu utakayoyapitia.
Hivi unajua mimi najisikiaje? Au unajua maneno yako ambayo unaongea mimi yanafanya nijihisi vipi? Kwa nini unapenda nionekane sina akili mbele za watu? Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo kiasi hicho? Ni kitu gani ambacho umekitaka kwangu umekikosa? Nimefanya vitu vingi, nimeacha vitu vingi kwa ajili yako. Kwa nini wewe unarahisisha tu?
Unamwona yule jamaa? Yule jamaa anakupenda sana, anakupenda kwa dhati, lakini kosa alilolifanya yule jamaa ni kupenda sehemu ambapo hapendwi. Right. Ukibadilika ukaacha kuwa mwanamke mwenye tamaa, mwenye kupenda mapenzi ya muonekano, utapata mwanaume sahihi ambao unaweza ukafanya naye maisha. Lakini kwa mimi hapa tayari nimeshafanya machaguzi. Samahani sana kwa haya ambayo nimekuambia.
Pole sana. Haya ndio mapenzi, ndio jinsi yalivyo, hajawahi kumwacha mtu salama. Mimi nikutakie maisha mema.
Nakupenda.
Mi unanipenda kwa sababu umeachika, umeachwa au kwa sababu gani?
Hapana, kwa sababu nimeshagundua makosa yangu. Nimegundua kwamba nilikuwa napenda mahali nisipopendwa. Tafadhali